Mambo vipi bro?
Aisee, safi, habari bana?
Safi bro, mambo yakoje?
Salama kabisa.
Naona umetulia bro hapo.
Ya, tupo mtaani, maisha yanaendelea.
Eh bwana, kuna kauli inasikika masikioni mwa Watanzania wengi kwamba mama anaupiga mwingi kwa maana ya Mama Samia. Wewe kama Mtanzania unaelewaje kauli hii?
Kiukweli anaupiga mwingi, na kuupiga mwingi ni kwamba anafanya vizuri. Ya, tangu ameingia madarakani amefanya vitu vizuri kupitia serikali yake, kwa wananchi, kwenye miradi, hata utulivu wa nchi. Ya, nchi ina amani na upendo, amani inaendelea, ndio maana maendeleo yanakuwepo.
Story anapiga mwingi maana yake ni kwamba Mtanzania hapa Mr. Adamu Wakajitu anasema anafanya kazi nzuri. Unaweza ukaorodhesha kazi alizofanya mama ambazo mpaka Watanzania wanasema anapiga mwingi?
Kuna miradi ambayo Rais wa awamu ya tano ameiacha, mama hajaacha mradi hata mmoja, ameweza kuendelea nayo.
Mfano?
Sasa hivi mifano miradi ya barabara, madaraja, juzi kazindua daraja, barabara juzi kazindua barabara, daraja la Dar es Salaam lile kazindua. Ukiondoa huko pia kwenye uwekezaji, sasa hivi tunaona wawekezaji wakiendelea kumiminika nchini Tanzania. Tumeona kwenye Royal Tour imefanya kazi, ameitangaza Tanzania kiulimwengu, walimwengu wanaifahamu vizuri sana Tanzania kupitia filamu ile, na imehamasisha hata wanafilamu walioko ndani kwenye sekta ya habari, muziki, michezo, watu wamehamasika na dunia.
Asante. Wewe ni mtumishi wa umma au mfanyabiashara?
Mimi ni mtumishi wa umma, na hata kwenye sekta ya utumishi wa umma mama akaongeza mshahara asilimia 23.
Asilimia 23 mshahara.
Yes, ameongeza, ni kiwango ambacho ni kikubwa. Watu wamekaa kwa muda wa miaka 5 kwenda miaka 6 hawajaongezwa mshahara,
Sasa unaposema akaongeza kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na wapi?
tukilinganisha na viwango ambavyo vimekuwa vikiongezwa mara kwa mara. Ukizungumzia Kenya, ukimzungumzia Uganda, Tanzania kiwango chetu ni kikubwa cha asilimia 23.
Kenya imeongeza asilimia ngapi?
Kenya ilikuwa kwenye asilimia 19, 11, 11, yes, 11.
Kwa hiyo mama amepiga mwingi kweli.
Ameupiga mwingi na anaendelea kuupiga mwingi kwa sababu ukiangalia hata stability ya nchi, nchi iko stable, watu wanafanya kazi. Angalia hata vijana ambao wamewachagua kwenye sekta za uwaziri. Tunamuona waziri wa kilimo leo, tunaongelea kilimo katika hali nyingine kabisa. Bashe anapambana pale, Anthony Mavunde anapambana. Tunaangalia kule kwenye habari, wako vijana ambao ni very selective na wako sensitive katika kufanya kazi, tunawaona na wanafanya kazi kweli kweli. Yeah.
Ukipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hasan, utamwambia nini?
Kwanza nitampa pole kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Anafanya kazi kubwa kuliko kazi za binafsi kwa maslahi mapana ya Watanzania. Kitu kikubwa ambacho nitaweza kumshauri ni kwamba atuvumilie. Aendelee kutuvumilia kwa sababu binadamu ndivyo tulivyo. Kazi watu wanaiona, lakini kama wana yao ya moyoni hawakubali, wanaokubali wanakubali. Lakini kiukweli kila kitu tunakiona kiko wazi, wala haina haja ya maulizo mengi sana. Yeah.